Welcome to the Walk with MJ show. Thank you for watching the previous episode and also for subscribing to this channel. And if you have not yet subscribed, I'll urge you kindly subscribe so that you get notifications of every video or anything that I'll be uploading in this channel. So in today's show, I have another lady together with me. I have a lady by the name Lucy Kamunda, and Lucy is here ready to share her story with us. And I want to welcome her today so that she can share the story. And I know you grasp and you get something out of her story. You get encouraged, you get enlightened. So Lucy, karibu sana.
Yes. Asante. Habari yako?
Nzuri sana. Karibu.
Naitwa Lucy Kamunda.
Karibu kwa The Walk with MJ Show.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Ningetaka kujua Lucy ni nani?
Mimi ndio Lucy. Naitwa Lucy Kamunda. Naishi hapa Kasarani Mwiki.
Kasarani Mwiki.
Yes. Lakini kwetu ni Kericho Town. Sisi ndio tulipigwa huko 207.
Kwenu ni Kericho Town?
Kericho Town, Rift Valley.
Umetoka Kericho?
Sisi ndio tulipigwa 207.
207.
Yes.
Uli experience hizo post election violence?
Tribal, post election violence.
That is 2007, 2008.
Yes.
Okay. Ili kuaffect kwa njia gani?
Ilini affect kwa sababu wakati tulikuta usiku tukaambiwa tutoke nje nyumba zichomwe, tulipata shida sana. Tukitoka hapo tukatupwa Nakuru Showground. Kutoka hapo tukakaa for 5 months. Mi nikatoka hapo nikaenda kuja hapa Nairobi kutafuta kazi ya nyumba. Na vile kutafuta kazi ya nyumba, nilienda kule Kamiza, kule Kawangware, kijiji kinaitwa Kamiza.
Kamidha.
Wale wanajua Kawangware na kifahamu. Na pale nikapewa kazi ya kubeba maji kwa mitungi kwa mgongo, kuchota maji ya kupika chang'aa.
Maji. Ya kupika chang'aa. Okay, unachota unawaletea wanatengeneza chang'aa.
Nawapelekea, wanapika chang'aa pale Kamiza, Kawangware.
Kamidha.
Kitoka hapo stage 2.
Lucy, nikukate kidogo kabla uendelee.
Okay. Okay.
Naona kuna vile mguu kutembea kwako kuna vile una limp kwa mguu.
Nasikia uchungu.
Sinaomba tu kidogo ili usiumie. Twende tuketi chini mahali unielezee zaidi, kwa sababu najua hii safari itakuwa ngumu sana, utachoka sana na labda utaumia.
Yes. Mrefu.
Kwa hivyo twende tuketi chini kidogo uendelee kunielezea zaidi, si ndio?
Ni sawa.
Sawa sawa basi. Alright viewers, we'll be back. Lucy, wakati tulikuwa tunatembea kabla nikwambie tuketi, kuna kitu ulikuwa unaniambia kuhusu mahali kuja kazi Nairobi, alafu ukajipata unabeba maji. Umepewa kazi ya kubeba maji ya kutengeneza chang'aa. Hebu nielezee kuhusu hiyo.
Sasa wakati nikuja pale Kawangware Kamiza, nikapewa hiyo kazi ya kubeba maji ya chang'aa. Nikabeba hiyo maji kwa miezi 6, kasikia nimechoka niyo kazi. Nikatoka pale Kawangware nikaenda upande wa Dandora, nikatafuta huko kazi ya nyumba. Nikapatana na mume Mtaita, akanioa Muislamu. Ile yote ilikuwa 209, 209 sasa. Bila alinioa sasa tukakaa miezi kadhaa nikafunga mimba. Kufunga mimba kumaliza miezi 6 akapata ajali ya barabarani.
Okay, ukiwa na mimba bado ama baada ya kupata mtoto?
Nikiwa na mimba ya miezi 6.
Oh, ukiwa na mimba ya miezi 6.
Ya miezi 6,
Alitoka akaenda safari, alafu ukapigiwa simu ukaambiwa amepata ajali.
alikuwa anaenda safari, nikaambia amepata ajali ya barabarani na akapelekwa Kenyatta Hospital. Kutoka Kenyatta Hospital akapigwa transfer akapelekwa Wundanyi.
Wundanyi.
Kule Taita. Akakuja akaaga dunia. Wakati nikajifungua mtoto, alizidiwa, alikuwa ameumizwa mbavu na miguu.
Oh, alizidiwa.
Wakati sasa nilijifungua mtoto, akaambia mke wako amejifungua mtoto wa kiume, akasema akampea mtoto Swale majina mawili, Swale Mwashumbi, na akapass after 1 hour.
Lakini ulifikishiwa ujumbe kwamba amesema uite mtoto Swale.
Mtoto kutoka hapo sasa ndio nikakuja. Muislamu ukikufa siku nazikwa siku hiyo hiyo. Alikufa mwendo wa asubuhi kitu saa 4.
Yeah. Saa 4.
Kutoka hapo
Sasa hiyo ilikuwa mwaka upi?
ilikuwa 2010 Januari 29, 2010 Januari on date 15th.
2010. Mlikuwa mmeoana 2009. Okay.
Venye aliaga dunia sasa akazikwa siku hiyo hiyo. Sasa mimi nikabaki sasa nikihangaika kule Dandora phase 1, sina makao, nikanyang'anywa vitu zote za nyumba na landlord.
Hawa watu wakabeba gari yangu ya Peugeot na vitu zingine hivyo ndogo ya Peugeot.
Ulikuwa mpaka na gari? Kwa hivyo mlikuwa wanabiashara na mume wako.
Tulikuwa na biashara na mume wangu. Wakaniambia niwapatie ID.
Kwa hivyo mume akienda safari alikuwa amekuachia gari.
Alikuwa ameacha gari.
Okay.
Alikuwa ameenda na za barabara za public.
No, okay.
Wakaenda na gari, wakachukua vitu zote zangu.
Landlord.
Landlord akachukua vitu za nyumba kwa sababu ya deni ya nyumba, nao hawa wakanyakua gari na sasa na kitambulisho ndio wageuze wao ndio wenye ndio sasa mwili ni wao.
Oh, wa ile side kwenye mzee ametoka.
Kwa kina
Okay.
sasa kutoka hapo sasa mimi nikakaa sina mtu wa mwenye karibu na mimi, mimi na mtoto wangu, na sina kwa kuenda. Nikahangaika sana pale Dandora, nikahangaika sana, nikienda hata kumbe usingizi na nyimwa, nalala kwa vibanda, nalala kwa barabara, nikateseka sana. Kutoka hapo sasa ndio nikarudi nikafanya nini? Nikakuja huku Mwiki, nikatafuta nyumba, nikauza simu yangu pale kwa stage, nikatafuta nyumba ya 1500. Nikapata nyumba, sina kitanda, sina chochote. Nika struggle, nilikuwa naenda Kasarani kufua nguo za vibarua. Nakuja na daily bread tukula na mtoto wangu. Naenda tena nini, naenda nachagua marago kwa vibanda, napata daily bread na mtoto wangu. Aya, ikakuja sasa 2013, hapa nikuja 2012 Mwiki.
Na hiyo mtoto ako how old?
Ni mdogo.
Miaka 4 ya 5 hapo.
Wakati nilikuwa naenda vibarua za kufua nguo, alikuwa na mwaka na miezi 2.
Oh, mwaka na miezi 2.
Nilikuwa nabeba kwa mgongo tena kutafuta naye kibarua.
Okay.
Nafua nguo, nakuja napika, tunakula, tunalala. Nika struggle sana. Kitu kama mwaka na miezi 3. Nikakuja sasa pesa nilikuwa naweka kidogo kidogo, nikanunua vitu twa nyumba at least. Kutoka hapo tu nikaendelea kustruggle. Mimi sikujali na sikuogopa mtu wote. Mtoto wangu akagura akafikisha miaka kwenda baby class, kampeleka shule. Akakuja akasoma baby class standard 1 2 3 4. Sasa standard 3 ndio alikuja nikalemewa na mguu ya 2018.
Okay, mguu naona hata kutembea ilikuwa shida. Na ninaona saa hii ushawekelea mahali juu kwa sababu iko na uchungu.
Juu uchungu. Hii mguu, shida ya mguu, nilidungwa shindano nikiwa na miaka 7 huko Kericho town, hospitali inaitwa Kericho District.
Shida ya mguu ni nini?
Nilidungwa shindano juu nilikuwa nagonjeka pneumonia. Nilikuja wakadunga shindano ikaguza mshipa.
Au wakadunga vibaya.
Wakadunga vibaya. Hiyo shindano imenisumbua kuanzia nikiwa na miaka 7 up to now.
Ulikuwa unadungwa sindano ya?
Ya pneumonia.
Okay.
Ya pneumonia, sio zile za watoto, ni shindano ya pneumonia, nagonjeka pneumonia.
Pneumonia.
Sasa kutoka hapo kudungwa shindano, sasa sijui ni vile miaka zimeenda, sijui ni sielewi ni vipi, inaumianga hapa hivi na hapa, inauma mguu wote. Ilikuwa namwagia maji hapa kwa kaka kitu hapa. Ilikuwa namwagia maji hapo, maji nanuka. Sasa mguu imenitesa mpaka sasa kuanzia 2018 hii 2018, 2019, 2010, hii mguu imenilemea hata kutoka kwa nyumba ni shida. Kutoka hapa siwezi fika pale Mwiki Center.
Shida ukiuliza daktari walikuwa wanasema ni nini?
Vile nilienda Mama Lucy,
Ama solution.
solution anasema imeoza na huko ndani.
Oh.
Na huko ndani kumeoza na ndani. Imeoza na huko ndani.
So umekuwa ukienda hospitali unakunywa madawa?
Na kunywa madawa, zikafika mahali zikanishinda kununua. Sio dawa ni very expensive. Kwa sababu dawa za wiki 2 ni 900.
900 2 weeks.
Ile pesa nilikuwa nimejiwekea ninunua dawa, nikalipa nyumba, kulipa shule ya mtoto, nikajikuta sina hata shilingi. Nimefika mwisho sasa.
Lakini mtoto sahii ako shule.
Mtoto ako shule, lakini niliongea na head teacher, nikamwambia damu mtoto akae nyumbani akuwe mbaya, muruhusu asome, Mungu atafungua njia.
Yeah.
Tapata hela nitalipa shule. Kaniambia ni sawa.
Okay, nikurudishe pale nyuma. Kuna wakati uliniambia kwamba uliaffectiwa na post election violence. Ulikuwa na familia ama ulikutoka peke yako ama hakukuwa na mtu?
Mimi wakati nilizaliwa, Madam Mary Joseph, mimi sikuona mama yangu.
Hukumuona, alikuwa asha.
Alikuwa sasa hapo sielewi ama alikuwa amepass ama alitoroka, sijui, sina ukweli.
Ulipata baba?
Nilipata baba, na baba wakati nilirevuka Nilipata stepmother. Mle stepmother akanilelea na sistangu mwingine mkubwa. Sistangu alikuja sasa akanilelea.
So kidogo tu baba aliaga baadaye ama?
Baba alikuja akakatakatwa hiyo post elections. Vile tuliambiwa tutoke wachome nyumba, baba aliuliza nitatokaje kwa nyumba yangu mchome nyumba. Hiyo kubishana akakatakatwa.
Ukiona?
Si tulitoroka. Kwa sababu ilikuwa next labda ni mimi, si tulitoroka.
So mlijua dada amekatakatwa na ni hivyo ameisha hivyo?
Tulijua amekatakatwa na amekufa na imeisha hivyo, hakuzikwa.
Stepmother?
Stepmother naye alikuja akasema mimi nilikufa. Aliniua nikiwa uhai. So mimi nikaona mtu kama ukaa na anaweza kupatia hata sumu.
So ikabidi utoroke. Na pia especially post election violence haungengojea.
Nikatoroka. Post election.
Okay.
Sasa mimi tulifikishwa Nakuru as IDPs. Sasa mimi ndio nilikuja Nairobi.
Okay. So sister yako wako wapi?
Yes. Sister yangu sijui mahali alienda kwa sababu aliniambia nikiwa pale IDP amekuja kutafuta kazi. Akakuja akatafuta kazi, akarudi hapo IDP baada ya 3 months, akarudi akaenda tena kutafuta kazi, akaenda yani akarudi kazi mahali alikuwa. Kutoka siku hiyo mpaka wa leo, since 2008 mpaka wa leo sijaimuona tena.
Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo sijaimuona tena.
Haujui aliendanga wapi?
Sijui mahali alienda. Sijaisikia, hakuwa na simu wakati huo. Mimi sijui mahali alienda sistangu mpaka wa leo.
Anaitwa aje?
Anaitwa Esther Waithera.
Esther Waithera.
Yes.
Esther Waithera kama, okay. Esther Waithera, kama una watch, your sister Lucy Kamunda angefurahi sana angekuona kwenye huko. Yeah, kwa hivyo kama una watch unaweza mtafuta ama utapata namba after hii video, unaweza piga simu kama una watch. Najua huwa ni furaha sana kwa familia wakipatana baadaye, especially kama maybe kitu ilitokea mkakosana, yani mkakosa kuonana tena. Yeah, so najua anaweza furahia sana akikuona. Yeah, aha. So then uliachwa sasa uko peke yako, ndio ulikuja sasa hiyo hustle yote ya Nairobi ya kubeba maji ya chang'aa na ama hiyo kuhustle ya sababu ya mtoto pia ako hapo anakungojea.
Sasa ndio nilikuja Nairobi hiyo kuhustle. Mtoto sasa baada ya kuhustle, baada ya kuoleka nilikuja nikapata mtoto.
Yeah. Oh, yeah.
Wakati wa hustle sikuwa na mtoto.
Oh, yeah.
Mtoto nimepata baada ya kuoleka, after kutoka sasa hizo hustling za maji ya chang'aa na whatever.
Baadaye after kuoleka. Yeah. So mzee after amepass umeachwa ni wewe sasa uhustlie mtoto.
Nimeachwa ni mimi na mtoto wangu na Mungu.
Yeah.
Nikikuja kuambia nisaidie nichungie mtoto, niambia nitatoroka. Inabidi bebe mtoto wangu niende katafute naye vibarua.
And previously wewe ulikuwa housewife, ulikuwa unakaa kwa nyumba mzee akienda kazi.
Nilikuwa nakuja kuuza hizi panties, bras na boxer hivyo.
Okay.
Hapa Mwiki. Sasa mimi kwa najua tu kuhustle.
So umeishi kujihustlia.
Kumeishi kuhustle. Na najua ukihustle ni Mungu anakubariki ukiwa na nguvu.
Okay. So mguu imekuwa inakusumbua for all those years since ukiwa 7 years ama ilikuja kuleta shida baadaye?
Since ilikuja kuleta shida nikiwa na miaka 11.
Oh, 11 years.
Ikaanza kujikunja, si una vidole vile zimekaa.
Oh, hi, oh, okay.
Ikaanza kujikunja, ikatokea hiyo kidude kiko hapo chini, unakiona? Hicho kidude kikatokea. Sasa hapo kwa hicho kidude kikaanza kutoa maji. Sasa majuzi. Sasa 2018 ikaanza kutoa maji.
Okay.
Ikaanza mguu ikaanza kutetemeka. Kuna siku nilianguka hapa nikashindwa kuamuka.
Okay. Lakini ulikuwa una hustle kabla hiyo mambo yote? Ulikuwa hata hivyo ukiwa na mguu, si umezoea kuhustle.
Mimi nimezoea kuhustle.
Unaweza ambia mwenye anatuangalia aje? Ama mwenye our viewer leo, kwa sababu kuna watu wanatuwatch leo.
Naweza
Unaweza ambia mtu aje kuhusu kufanya kazi ama about maisha for now kabla hata tumalize.
Ndio nasema mimi huu mguu ndio kizuizi changu cha kufanya kazi. Kwa nilikuwa nina hustle, nilikuwa nauza tishu huku Mwiki za 15 bob nazungusha na mwagiwa na lori. Full lori kwa nyumba. Wenye wakajua huku Mwiki wanajua nilikuwa nauza tishu, I'm talking the truth. Nilikuwa nauza tishu lori mzima na wiki 3 zinaisha. Kuzungusha hata umama mwenye amekuendesha nyumba nilikuwa namuuzia tishu 15 bob. Packet ya 10 pieces 150. So hustling ni mzuri.
Kwa hivyo umekuwa unajilipia nyumba vizuri kabisa.
Nilikuwa nalipa nyumba, nanunua chakula, nalipa school fees, na tunakula na tunaishi mzuri na tunavaa smart na mtoto wangu.
Ni school fees ya mtoto.
Lakini sasa mahali mguu ndio imenifanya hivi nikalemewa. So kama si ugonjwa ningekuwa na hustle. So wewe ambaye uko fine, wewe ambaye hauna mahali pana kuuma, jaribu fanye kazi. Mungu atakubariki. Mungu anakuzaga, uko na nini nikubariki? Niko na hiki. Anapita na kubariki, anakubariki. So naomba Mungu anisaidie mguu ipone, Nirudi kwa hustling yangu kama kitambo. Kukaa kwa nyumba nimekaa mpaka nimechoka. Mpaka juzi nilikuwa nimefikiria kujitoa uhai. Jamani, nilikuwa nimefika mwisho. Nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimeamua kujitoa uhai. Lakini nikanyamaza, nikaona kujitoa uhai sio nini, sio solution.
Solution.
Solution ni Mungu aniponye niweze kutoka tena. Niweze kulipia mtoto shule, niweze kulipa nyumba naishi, niweze kununua chakula, niweze kukaa vizuri kama kitambo.
Nikuulize sababu ya kujitoa uhai, kwa sababu mara nyingi huwa mtu anafika mahali na watu wanajitoa uhai kwa sababu maisha imekuwa ngumu, ama mambo haingiani, ama mtu ako na ugonjwa anaona hii haiponi, hii uchungu siwezi tena, anaamua kujua. Ni nini ilikuwa imefanya unafika hapo unasikia kabisa siwezi endelea tena?
Mali kwa fanya nifike hapo juzi, kuangalia naona mtoto hana school fees, niko na dawa natumia juu ya mguu. After 2 weeks ni 900. Sina. Hiyo ni nyumba niko na 6 months sijalipa. Mwenye landlord nataka pe hela zake nimpe juu na sina. Sina mtu atanitoka barabara kuja niambie sister au mtoto wangu, shika hii kitu kidogo nikusaidie ulipe nyumba, sina. So nilikuwa nimefika mahali nikaona ni usiku, hakuna mtu anajua kinataka kufanya kwa nyumba, ni mimi na mtoto wangu. Nimamusha nimpe dawa za panya na mimi nikunywe tukufe. Yes, ilikuwa hivyo.
Ulikuwa umeenda kwa duka na ukanunua dawa?
Nilikopa mtu akipita hapa nje nikamwambia kwangu kuna tupanya tudogo tunaweza kunikulia nguo, nikamwambia nipatie hizo dawa nitakupea pesa next week. Akaniambia panya akaniambia sita doubt, lakini shika, lakini nikupee pesa next week. Nikachukua nikaziweka kwa nyumba. Yes.
Ulikuwa ready kukunywa dawa?
Nilikuwa nimeamua, nilikuwa nimefika mwisho. Lakini ujumbe ikakuja, kesho yangu ni mzuri kuliko leo. Kwa sababu huyu Mungu aliniumba ako na kusudi na mimi na ako na kusudi na mtoto wangu. That's why I'm living today. Ndio maana niko leo na kesho yangu ni mzuri kuliko leo. So I believe namtumainia Mungu ataniponya mguu.
Kabisa.
Na wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unaniona siku ya leo, jioni ya leo, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unaniona jioni ya leo, nikumbuke na maombi.
God is able.
Na wewe ambaye uko na nguvu na hauendi kazi, tafuta hustling yote uhaso, kwa sababu yale nimepitia na hii mguu ni magumu sana. Yes.
Okay. Viewers, as you've heard, that is Lucy's story, and we are not yet over with her story. And I want to encourage you today that I don't know what you're going through today. I don't know, maybe health-wise, whether you are okay or not, financially, whether you are okay or not, but whichever thing that you might be going through, I want to encourage you today, giving up is not and should never be an option. And that is always my slogan. Never ever give up. Even if you're going through a tough time, Lucy has gone through a hard time. A hard time. And I know maybe you've gone through a harder time than her or an easier time than her throughout your walk in life. But I want to encourage you this day. Keep pressing on. It doesn't matter what you're going through. Keep pressing on. Mungu ambaye alikuumba ako na kusudi njema juu ya maisha yako, bado hajakusahau. And the reason as to why you are alive today, it is because God has a better plan and has a good plan concerning your life. Lucy, ni kitu kingine kipi ambacho unaweza ambia our viewer, kwa sababu umeniambia mambo yote ambayo umepitia. Tumeanza na post election violence, umeona dada akikatakatwa kama unaona, hata kama hamkungojea kuona kama dad kweli akikatakatwa na akienda, na watu wengi walipoteza maisha yao huo wakati. And so many people I know they have a story to narrate about that. But for now we are with you and we are talking about you, and later coming to kuhustle, kubeba maji ya chang'aa and so many other things. And coming here to what else have you done in life? Bado hustle, hustle, umehustle hustle nyingi kabisa just to make ends meet.
Sana. Hata nimechoma mahindi kwa barabara.
Umechoma mahindi kwa barabara.
Hata hapa nje nilikuwa na kibanda hapa kwa dirisha yangu.
Si uambie viewer ambaye anadharau kazi ambayo anafanya kidogo, kwa sababu kuna mtu anaona labda yeye anachoma mahindi, so akiona mtu exactly anajidharau ama anadharau kazi yake.
Anajidharau. Anaona hiyo kazi ni ndogo.
Exactly, aheshimu kazi yake na uipende.
Heshimu kazi yako. Hata njugu karanga unaweza uza, na ukiheshimu kazi yako utasucceed kwa maisha yako.
Ehe.
Kwa sababu mimi kama si ugonjwa, ningekuwa mbali.
Tishu umeuza.
Hata nimeuza tishu, nimechoma mahindi kwa barabara, nimeuza kibanda hapa nje, hapa kwa dirisha yangu.
Kibanda ulikuwa umeweka nini kwa
Nilikuwa nimeweka biscuit, credit, mandizi, sweet za watoto, yani maembe, machungwa, tissue, steel wire, sabuni.
Biscuit, credit, mandizi, sweets za watoto, maembe, machungwa.
Hiyo kibanda iko hapo nje. Nilikuwa nimeuza hapo kila kitu. Yes.
Wow. Na wewe ulikuwa umepata tu capital through kuhustle kwako tu na unajiwekea na unaendelea.
Nalipa nyumba 5000.
Na hii mguu tu bado.
Hii mguu tu bado.
Ehe.
Sasa vimelemea 20, 20, nini 2018 na 2019 na 2020 nimelemewa, siwezi kwenda mahali popote. Kila nilikuwa nimejiwekea, sinunua dawa nikalipa nyumba tukakula, ikaisha.
Ulikuwa umejiwekea savings, kwa hivyo umekuwa ukilipa nyumba hiyo wakati vizuri, kwa sababu kama umelemewa tu miezi kadhaa imepita, meaning umekuwa ukiweza bado.
Na kukula. Nimelemewa last year. Nimelemewa last year kuanzia mwezi wa 8.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukijipanga vizuri.
Hata sasa mguu ikipona, tarudi hustling yangu. Naomba Mungu aniponye mguu nirudi hustling yangu.
Na Mungu atakuponya maana Mungu anaweza. So viewers, kazi yenye unafanya heshimu tu na upende kazi yako, ile hustle yako tu uko nayo, just do that na roho yako yote ipende. Hiyo tu Mungu ndiye atatumia kukuinua. From that you can, hata kama ni kibanda unaweza jipata from one kibanda uko na vibanda zingine tano. With that unapata pesa hapa na pale, na hata kama ni hiyo moja still inaweza toa kitu ambayo mtakula na ulipe rent vizuri, na bado unakaa na furaha vizuri na ulipe hata shule. Exactly, kwa sababu sisi wote hatutoshani. Kuna mwenye ako na kampuni kubwa, kuna mwingine anauza nguo mtumba, kuna mtush, kuna mwingine anauza za duka mpya, kuna mwingine ni sukuma, kuna mwingine ni nyanya. Chochote ambacho unafanya, exactly, chochote ambacho unafanya, heshimu tu na upende kazi yako, na Mungu ambaye huona akiwa mbinguni ataendelea kukubariki na kukuinua. So kuna kitu ingine Lucy tumeacha ambacho ungetaka tujue?
Mimi shule nimelelemea na kulipa nyumba na
Not even mambo ya kwenye umelemewa, mambo ya tu maisha yako. Kwa hivyo hizi vitu ambazo zilienda saidi ya mzee, hizo ziliisha hivyo.
Hizo zilisha hivyo, siwezi fata.
So hata hukufuatilia ya kabisa.
Ya, niliachana nazo, nisema Mungu ani bless. Ni focus in God na God ni mwaminifu.
Yeah. Kabisa. Wow, that's so good. And I like your attitude. Hata kama umepitia mambo magumu hivyo na hata ukiwa na shida kwa mguu, bado you are able to hustle for your child, for your son na ili asome, na umeweza kumsomesha kwa sababu hata leo ako shuleni.
Amefika ako angeenda 6 ndio wenye watoto arudi same class ile walikuwa, sasa amerudi 5.
Okay.
Next year ataenda mwezi wa 7 ataenda 6.
Class 6. Wow, that's so good. So at least I like your attitude ambayo hata kama uko hivyo hausemi ati wewe utakaa kwa nyumba miaka na mikaka, ni usaidiwe
Naomba Mungu tu aniponye.
kabisa. Na Mungu ako na uwezo. I know you believe in God.
Akiniponya narudi kwa kazi zangu kama kawaida. Mimi sina shaka.
I know you believe in God. Kabisa kabisa, and
Kile naomba ni Mungu aniponye mguu.
kabisa.
Akiniponya mguu, mi narudi kwa hustling zangu kama kawaida.
Yes. Kama kawaida. Wow.
Juu hata Biblia inasema mvivu amelaaniwa.
Kabisa. Kabisa. Wow, that's so good. Na Mungu ambaye huponya, maana Mungu ako na uwezo. Atakuponya na atakufungulia njia na msaada ambao hata unahitaji hata wakati kama huu. Naomba Mungu aendelee kuingilia kati na atengeneze njia hata pasipo na njia.
Amen.
Na unaniambia ulikuwa umefika mahali unataka kujiua na hata kuua mtoto wako Swale.
Juzi mtoto, juzi usiku, leo ni Friday, jana ilikuwa Thursday, Wednesday usiku.
Yes. Yes.
Ila Tuesday usiku nilikuwa nimepanga kuua mtoto na nijiue kwa sababu ya mali kwa imefika ukuta.
But just know it is not the end. Hata kama unapitia hali ngumu aje, hata kama unaangalia life yako unaona imekuwa mrefu sana na ni mauchungu, imejawa na uchungu na machozi. Just know that Mungu akiwa mbinguni ako na mpango mwema juu ya maisha yako, na chenye hauna utapata. Mungu ana make sure, ana make a way for you to eat and drink and even pay rent and even school fees.
Amen.
Because God is able. Na ninajua atakuponya na utaendelea na hustle yako, utaendelea kutafuta. Na in his own way he will give you help, he will send you help.
Hata hizi meno zangu unaona, hizi ni dawa. Dawa ya pneumonia, hizi ni dawa zimevunjika vunjika, ni dawa ya pneumonia.
Ati dawa ndio zimeharibiwa na dawa,
Hizi ni dawa, hizi ni dawa za pneumonia.
kukunywa muda mrefu sana.
Kukunywa dawa kwa muda mrefu.
Kwani kutoka, oh, sababu sasa umekuwa kutoka ukiwa mdogo ukikunywa kutoka
Kutoka nikiwa mdogo nikunywa dawa za pneumonia.
hata wakati hauna pneumonia, kwa sababu si pneumonia huwa inafika mahali inaisha.
Ikifika mahali inaisha, si bado nakunywa za mguu, ni dawa ndio zimeniharibu.
Ukikunywa ya pneumonia sasa unaenda za miguu.
Nakunywa ya pneumonia na ya miguu.
Labda saa hii pneumonia sasa hakuna.
Sasa juu hakuna baridi, hakuna pneumonia.
Yes.
Wakati wa baridi Inanishikanga. Mimi hata maji baridi siogi.
Okay. Na at least unaweza endelea kutumia maji moto tu. Yeah, kwa sababu iko na uko na uwezo na unaweza nichemsha tu badala ya kujiletea shida. So Mungu ambaye nitaendelea kukuombea na ninajua Mungu atakuponya. Na siku moja najua utanipigia simu na uniambie kwamba Mary Joseph, Mungu aliniponya.
Mungu amenionekania.
Mungu amenionekania, na hata pia maisha yako najua Mungu ataendelea kukuinua, Mungu ataendelea kukubariki because God is able. And that is the same message I want to pass to you, my viewer. God is able and don't give up in life. And I will repeat that again. Hiyo isitoke kwa in your mind that God is able, na don't give up in life. Whatever kind of an issue you're going through, keep on encouraging yourself, even if there is nobody to encourage you. Forge ahead. Life is beautiful ahead. God has better and greater plans for you. Today we are tackling Lucy's story. Last time we had somebody else. Next time it will be somebody else. You will keep on hearing people's stories, the things people have gone through. And through those stories, it is my prayer that you will keep on being encouraged, that you will get something out of it, and you will be encouraged through all those stories that I'll be bringing, that I will be airing and will be uploading in this, or even through all the stories that will be in this channel, that will be uploaded in this channel. They will always be an encouragement to you. They will give you hope, and you'll have another reason to wait for a better tomorrow and to hope for tomorrow, a beautiful future ahead. So I pray that deep inside me, my prayer is tusikufe moyo. Hata kama tunapitia mambo magumu kivipi, Usikufe moyo, Mungu bado ako na mipango miema juu ya maisha yako.
Mungu ni mwaminifu. Ako na wewe. Kwa maisha yako.
So thank you so much for watching, and until we meet next time, be encouraged. Let hope always be part of your life. Never ever give up. Have you been encouraged by this show? If yes, then subscribe to the channel, that is Mary Joseph Music, and also click on the notification bell so that you'll be notified every time we upload a new video. Thank you. God bless.